Dada, we niache tu mimi nikamuonyeshe, anataka kunizoea kabisa huyo. Anadhani mimi nafanya kazi ya kanisa hapa. Kwamba mshahara kwaya, mwache tu Anifa. Mwache tu Anifa jamani, pesa yako nitakulipa sawa mdogo wangu. Nita Anifa, mtoto wa mzee Deo. Kwetu tumezaliwa wawili tu, mimi na dada yangu Tina. Kweli mimi ni mtu shari yani. Ukinizingua kidogo tu, mimi ni ngumi basi. Siku hiyo nilikuwa nataka kumpiga mteja wangu. Yaani kakopa kijora wiki nzima imeisha bila ya kulipa. Ndio nikaamua kumfuata sasa. Pona pona yake alikuwa na dada Tina cha upole wetu. Huwa hapendi kabisa shari, tofauti na mimi. Hata akili tu mimi sikuwa nazo kabisa, maana nilishia darasa la 7. Lakini dada Tina yeye yupo chuo ualimu, anasomea ualimu wa sekondari. Hata baba anampenda sana dada Tina kuliko mimi kivuruge. Ila ndo hivyo bwana, ninauza zangu vijora, basi siku zinaenda. Nilikuwa na mpenzi wangu akishua huyo, anaitwa Allen. Kwao pesa sio kitu yani. Kiufupi ni watu na pesa zao kabisa. Hata Allen mwenyewe acheni kabisa. Kwanza alikuwa mzuri huyo jamani, macho, mdomo, jamani nyie, yani ni mzuri, ananizidi mimi. Siku hiyo bwana, nikamwaga dada Tina kuwa natoka, naenda kwa Allen. Yeye alikuwa anakaa Masaki, muda huo mimi naishi Bunju, Uswahilini kabisa huko. Nikatoka mtoto wa watu hadi kwa bibi wangu Allen. Hapo nimevaa kijora changu pambe kabisa, kiaminio, sina mbambamba, mtoto wa mzee Deo. Bwana, ile nimefika tu kwa Allen, nasikia kama watu wanabishana ndani, mimi tena kuombea, nikasahau kama ni kwa mpenzi wangu, nikasimama dirishani nikaanza kusikiliza. Jamani, umbea huu! Nasikia sauti za mdada anagombana. Nikasikiliza we, baada ya hapo sasa ndio nikabisha hodi nikiwa mkavu kabisa kama sikuwepo vile. Allen akanifungulia mlango, lakini alistuka sana baada ya kunikuta mimi mlangoni. Mambo bebe, mbona kama unashangaa, kuna nini kwani? Hamna kitu, ingia ndani. Nikaingia ndani. Hapo sasa nasubiri huyo dada aliyoko ndani anipandishe sauti tu, mimi ni mkande yani. Nilishajipanga kabisa. Nilikuta yule dada amelala kwenye kochi na ni kama analia hivi. Allen akamwambia aondoke. Hey Agnes, ondoka, nataka kuongea na mpenzi wangu, tupishe kidogo. Nini Allen? Yaani nikupishe ongea na huyu mshamba wako kweli? Allen, unanifananisha na huyu maskini kabisa. Kabla hata huyo dada hajamaliza sentensi yake, mimi nishamrukia kitambo sana, nikamchapa makofi haraka haraka usoni ya kumtoa wenge. Baada ya hapo sasa nikaanza kumchapa makofi kila sehemu. Allen anakuja akanishika, akanitoa. Agnes, toka nje sasa hivi. Yaani Allen, mwanamke wako ananipiga na wewe unaniangalia tu kweli? Nitakuonyesha wewe mdada, utanijua mi nani. Bado una jeuri sio, si ndio eh? Yule dada alitoka mule ndani akakimbia, kesi ikabaki kwangu sasa. Allen akaanza kunigombeza eti kwa nini nimempiga yule dada. Hapo mimi ndipo kimya kabisa, sina hata mdomo, ila nyie acheni tu. Ikabidi tu nimuombe msamaha bana, maana Allen alikasirika sana. Sasa jamani, mimi kosa langu ni lipi hapo jamani? Eti yule dada ndio kaanza kunitukana au mimi ndo hivyo? Nikaomba msamaha pale, bebe akanisamee, tukaanza kupiga story huku tunacheka. Ila wewe ni mkorofi sana wewe yani. Ulimrukia kama nyani. Usinitafute Allen, nitakupiga ujue leo, shauri yako. Kweli kabisa, wacha ninyamaze maana niko na mandonga mtu kazi hapa. Nilikaa kwa Allen mpaka jioni kabisa. Baada ya hapo Allen alinirudisha nyumbani. Hapo anayejua ni dada yangu tu Tina, lakini baba hajui chochote. Kwanza sisi tunaishi na baba peke yake. Mama yetu aliondoka na kumwacha baba eti kisa ni maskini.
Na ndio maana nachukia sana mtu akiniita maskini mimi. Basi baada ya Allen kunifikisha nyumbani hapo, baba yupo kijiweni, wakaongea na dada. Baada ya hapo akaondoka na mimi nikaingia ndani nikaanza sasa kumhadisia shoga yangu Tina. Baada ya umbea wote uliotokea kwa Allen, yani mimi na umbea kama maji ya kunywa. Nilishakukataza lakini Anifa, masuala ya kupigana pigana hayo wewe mbona usikii lakini wewe? Hapana dada. Jamani dada. Nawe si yeye lakini ndo alinichokoza. Sasa mimi ningefanyaje hapo eti jamani? Sasa ndo mpige jamani. Ndo mpige jamani haya. Akienda kushtaki polisi utamwambia nini baba eh? Yaishe basi dada Tina. Mwisho baba atukute hapa maana wewe kwa ushauri sikuwezi mimi. Haya shauri yako, alafu mimi wiki ijayo unaondoka mdogo wangu. Unaondoka? Unaondoka unaenda wapi? Jamani dada. Narudi chuo jamani mdogo wangu, likizo imeisha leo. Nataka niongee na baba ili nimwage kabisa. Jamani, haya bwana msomi wetu. Umeanza na wewe maneno yako. Ako mimi tena jamani. Nilijisikia mpweke sana. Nijisikia mpweke sana. Hata kabla ya dada kuondoka, yani baba ataanza kunichunga tena yani da. Na mimi nifanye niondoke nyumbani ila taenda wapi sasa? Acha tu nitulize kwa mwelangu nyumbani. Siku zilienda, hatimaye siku ya dada kuondoka ikafika. Nilihuzunika sana siku hiyo. Ila ndo hivyo dada Tina aliondoka kwenda chuo. Nilibaki mimi na baba nyumbani. We Anifa, sasa hivi ukimaliza hizo kazi zako unarudi nyumbani moja kwa moja, sawa? Sawa baba. Sasa wale wako ukazurule na hiyo miguu yako ilolambwa na mbwa, utanijua vizuri. Jamani baba, si nimekuelewa lakini yani babangu ni kama mimi tu. Mabango mdomoni, ngumi sasa ndio usiseme. Yani babangu hakuwahi kunichapa na fimbo, ngumi tu mpaka utasema. Tulirudi mpaka nyumbani. Baada ya hapo mimi nikachukua vijora vyangu, nikaanza kuzunguka navyo mtaani kama kawaida yangu. Napita kuwadai watu wangu niliwakopesha. Hivyo mpaka jioni narudi nyumbani basi. Siku hiyo bwana, nipo zangu mjini nachagua vijora vya kwenda kuuza. Mara nasikia mtu ananivuta nywele. Ha! Nikasema ni nani huyo mshenzi? Ili nageuka tu. Si nakutana na Agnes, yule mdada niliyemkuta kwa Allen. Ha! We vipi? Hebu niachie nywele zangu bwana, ala. We si bingwa kuchukua wanaume za watu. Sasa leo utanieleza vizuri. Hivi dada, ukomi eh? Ukomi tu eti mpaka nikuvunje kiungo kimoja cha mwili. Nimekwambia niache. Niache mimi mshenzi we. Leo ndo utajua mi mshenzi, kati yangu mimi na wewe nani mshenzi. Yule dada akaanza kunipiga bwana, na mimi sikuwa nyuma. Nilimpiga mpaka nikahakikisha kuwa hajiwezi kabisa. Ndo nikamwacha. Nikalipia vijora vyangu, huyo nikasepa zangu. Nikamwacha Agnes hapo.